Voices.
Nina sauti tatu.
The first is the voice of a prophet.
Ya kwanza ni sauti ya nabii.
God says to the prophet,
Mungu anasema kwa nabii,
I am the God of all people.
mimi ni Mungu wa watu wote.
Did you hear that?
Je, umesikia hiyo?
He didn't say, I'm the God of the Christians.
Hakusema mimi ni Mungu wa Wakristo,
I'm the God of all people.
mimi ni Mungu wa watu wote, Waislamu, Wahindu, Wakristo.
Muslim, Hindu, Christian. And then God says, is there anything too hard for me?
Na kisha Mungu anasema, je, kuna jambo lolote lililo gumu kwangu?
And the prophet answers, God, you made the heaven and the earth,
Na nabii anajibu, Mungu, wewe umeumba mbingu na dunia
and there is nothing too hard for you.
na hakuna chochote kilicho kigumu kwako.
God is talking to you.
Mungu anaongea na wewe.
No matter what your problem,
Haijalishi tatizo lako,
no matter what your doctor said,
haijalishi nini daktari wako amesema,
no matter how big your sin,
haijalishi dhambi yako ni kubwa kiasi gani, hakuna chochote kilicho kigumu kwa Mungu.
there is nothing too hard for God. Nothing too hard.
Hakuna kilicho kigumu.
The second is the voice of an angel.
Ya pili ni sauti ya malaika,
And the angel said, for with God nothing shall be impossible.
na malaika akasema, kwa maana pamoja na Mungu hakuna chochote kitakachoshindikana.
Did you hear that?
Je, umesikia hiyo?
God is talking to you.
Mungu anaongea na wewe.
You say, but my doctor said there is no hope.
Unasema, lakini daktari wangu amesema hakuna tumaini.
I have so much sin in my life.
Nimetenda dhambi nyingi sana maishani mwangu.
With God, nothing is impossible.
Pamoja na Mungu hakuna linaloshindikana.
The third is the voice of Isa al-Masih.
Ya tatu ni sauti ya Isa Almasihi.
Jesus said, with man it is impossible, but not with God.
Yesu alisema, kwa mwanadamu haiwezekani, lakini si na Mungu, kwa maana pamoja na Mungu vitu vyote vinawezekana.
For with God all things are possible. That is my testimony.
Huo ni ushuhuda wangu.
I was in India, and there was a man from another religion.
Nilikuwako India na kulikuwako na ndugu kutoka kwenye dini nyingine.
He brought his daughter.
Alimleta binti yake, alikuwa hajawahi kutembea,
She had never walked, because when she was born, on her left side of her chest,
kwa sababu wakati alipozaliwa upande wake wa kushoto wa kifua hakukuwako na mfupa,
there was no bone. So her body would tilt over.
hivyo mwili wake ulikuwa unapindana.
But when I preached the gospel, and when I prayed, like I'm going to pray tonight, Jesus recreated the bones.
Lakini nilipohubiri Injili na nilipoomba, kama ambavyo nitaenda kuomba jioni ya leo, Yesu aliumba tena ile mifupa.
And this man from another religion, he said, look, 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 look.
Na huyu ndugu kutoka dini nyingine akasema, tazama, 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 kuna mifupa.
There are bones. With man it is impossible, but not with God.
Kwa mwanadamu haiwezekani, lakini sio na Mungu.
For with God all things are possible.
Kwa maana pamoja na Mungu vitu vyote vinawezekana.
All things are possible.
Vitu vyote vinawezekana.
You see, we are limited.
Unajua tuna kikomo.
Look at Peter Youngren.
Mtizame Peter Youngren.
I'm trying to touch Brian,
Anajaribu kunigusa mimi Brian, lakini ana kikomo, hawezi kunifikia mbali.
but I'm limited. I cannot reach very far. I am physically limited.
Kimwili ana kikomo.
Our mind is limited.
Akili yetu ina mipaka, hatuelewi kila kitu.
We don't understand everything. Doctors are limited.
Madaktari wana kikomo.
Maybe your doctor said there's nothing more we can do.
Labda daktari wako amesema hakuna kingine chochote tunachoweza kufanya, tumejaribu kila kitu.
We have tried everything. Operation costs too many shillings.
Kufanyia upasuaji kuna gharimu fedha nyingi sana, hakuna tunachoweza kufanya.
There's nothing we can do. Limited.
Kuna kikomo,
We are limited spiritually.
tuna kikomo kiroho.
We can say prayers, but we cannot cleanse ourselves from sin.
Tunaweza tukaomba, lakini hatuwezi tukajisafisha wenyewe kutoka kwenye dhambi.
We can make sacrifices, but we cannot give ourselves eternal life.
Tunaweza tukatoa sadaka za kuteketeza, lakini hatuwezi tukajipatia wenyewe uzima wa milele.
We can make a pilgrimage.
Tunaweza tukaenda kuhiji, tunaweza tukaenda kanisani au msikitini,
We can go to our church and our mosque, but we cannot give ourselves new life.
lakini hatuwezi tukajipatia wenyewe uzima mpya.
But I have news for you tonight.
Lakini ninayo habari njema kwa ajili yako jioni ya leo.
There is one who has no
Kuna mmoja ambaye hana kikomo, Yesu Kristo, Isa Almasihi, hana kikomo chochote.
Jesus Christ. Isa Masih. No limitations. All things are possible.
Vitu vyote vinawezekana,
Ah, wezekana.
vinawezekana,
Vinawezekana.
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 Na yes, vinawezekana.
Possible. How do you say possible? Vinawezekana. Say it. Vinawezekana.
Sema vinawezekana.
Vinawezekana. This is God talking to you.
Huyu ni Mungu anaongea na wewe.
Now religion says impossible.
Sasa dini inasema haiwezekani,
Haiwezekani. Haiwezekani.
impossible.
That's what religion says.
Hicho ndicho ambacho dini inasema.
You are too much of a sinner.
Wewe una dhambi nyingi sana,
Your sins are too bad.
dhambi zako ni mbaya sana,
You've been to too many doctors.
umeenda kwa madaktari wengi, haiwezekani.
Impossible. But Jesus says, possible, possible.
Lakini Yesu anasema inawezekana, inawezekana.
Say it, possible.
Sema inawezekana.
I like to learn Swahili words.
Napenda kujifunza maneno ya Kiswahili.
How do you say difficult?
Ngumu,
Ngumu. Say it, ngumu.
ngumu.
Religion says ngumu.
Dini inasema difficult,
Difficult.
ngumu.
Others have been healed, but not you.
Wengine wameponywa, lakini sio wewe.
You are a difficult case.
Wewe una swala lako ni gumu sana,
You have been so bad for many years.
umekuwa mbaya sana kwa miaka mingi.
How do you say easy? Easy.
Rahisi,
Rahisi. Oh, say it, rahisi.
sema rahisi.
Difficult.
Ngumu,
Ngumu. Easy.
rahisi.
Religion says difficult.
Dini inasema ngumu,
You must make many more sacrifices.
lazima utoe sadaka zaidi.
But Jesus says, easy.
Lakini Yesu anasema rahisi, rahisi.
Easy. How do you say no?
Hapana, ndio.
And yes. And ndio. Hapana.
Hapana, ndio.
And ndio. Come on, say it. Hapana.
Hapana, ndio.
Ndio. Hapana.
Hapana, ndio.
Ndio. Religion says no, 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 no.
Dini inasema hapana, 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 hakuna chochote kitabadilika.
Nothing will ever change. But Jesus says, yes, the promises of God, they are yes, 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 yes.
Lakini Yesu anasema ndio. Ahadi za Mungu ni ndio, ni ndio, ni ndio, ni ndio.
Oh, this is good news.
Hii ni habari njema.
Jesus is talking to you.
Yesu anaongea na wewe.
Let me learn two more words.
Ngoja nijifunze maneno mawili zaidi.
How do you say never?
Kamwe,
Kamwe. Kamwe.
kamwe.
Say kamwe.
Sema kamwe.
And then say now.
Nasema sasa.
Say it.
Sema sasa.
Kamwe sasa. Huh? Huh? Religion says never.
Dini inasema kamwe, wala usidhanie
Don't even think. You will never, never change.
kamwe, kamwe utabadilika.
But Jesus, Isa Masih says,
Lakini Yesu Isa Almasihi anasema sasa,
now, today is the day.
leo ndiyo siku, sasa ndiyo wakati, dhambi zako zinasamehewa, inuka na utembee, umeponywa.
Now is the time. Your sins are forgiven. Rise up and walk. You are healed. Christ heals you.
Kristo anakuponya ni sasa.
It is now. So religion says never.
Hivyo dini inasema kamwe, hapana, hapana, ngumu, haiwezekani.
No, no, difficult, impossible. But Jesus says, today, yes, easy, possible, possible.
Lakini Yesu anasema leo ndiyo rahisi, inawezekana, inawezekana.
Oh, give him Was preaching in a little town in Kenya.
Nilikuwa nahubiri katika mji mdogo Kenya,
And there was a journalist from the Nation newspaper.
na kulikuwa kuna mwandishi kutoka katika gazeti la Taifa, na alikuwa nyuma ya kusanyiko,
And he was in the back of the crowd. And there was a boy who had a very big head,
na kulikuwa kuna kijana mwenye kichwa kikubwa sana, labda alikuwa na miaka 10.
maybe 10 years old. And the journalist said to the Nation, I stood in the back.
Na mwandishi akasema kwenye ile gazeti, nilisimama nyuma,
I saw the boy's head shrink to normal size.
niliona kichwa cha yule mtoto kikisinyaa kikiwa kawaida.
Religion says impossible.
Dini inasema haiwezekani, Yesu anasema inawezekana, inawezekana.
Jesus says possible. Possible. Oh, there was a father.
Oh, kulikuwa na baba,
He had a boy.
alikuwa na mtoto.
The boy was deaf, mute.
Mtoto alikuwa kiziwi na bubu,
And the demons were deceiving them.
na mapepo walikuwa wanawadanganya,
And the boy was thrown in the fire and into the water.
na yule mtoto akaangushwa kwenye moto na kwenye maji.
And he was tormented.
Alikuwa anateswa, alikuwa ni kiziwi yule kijana,
He was deaf, the boy, just like some that Jesus healed yesterday.
kama wengine ambao Yesu aliwaponya jana.
And so they asked Jesus' disciples,
Na hivyo akawauliza wanafunzi wa Yesu, na wakajaribu kumponya yule kijana, lakini hawakuweza.
and they tried to heal the boy, but they could not. So then Jesus came, and he said, how long has this happened?
Hivyo kisha Yesu akaja akauliza, hili jambo limetokea kwa muda gani?
Oh, since childhood.
Ah, tangia utoto wake.
And the man said, listen,
Na yule ndugu akasema, sikiliza, sikiliza,
listen, you're going to learn something.
utaenda kujifunza kitu.
Maybe you've heard this story told 1,000 times.
Umeisikia hii hadithi, umeambiwa mara 1000.
You're going to learn something.
Utaenda kujifunza kitu.
The father said,
Baba akasema, Isa,
Isa, if you can do something,
kama ukifanya kitu,
have mercy
ebu mrehemu na umponye kijana wangu.
and heal my boy. And Jesus turned to the father,
Na Yesu akamgeukia yule baba, kama ninaweza.
if I can, you asking me if I can?
Unaniuliza kama ninaweza?
You're asking me if I can heal the boy?
Unaniuliza mimi kama ninaweza kumponya kijana?
And then Jesus said, to him, to him, not them, to him who believes, all things are possible.
Na kisha Yesu akasema, kwake yeye, kwake yeye, sio kwao, kwake aaminie vitu vyote vinawezekana.
Now look at me.
Lakini nitizame,
Jesus healed the boy.
Yesu akamponya yule kijana.
So who believed?
Hivyo nani aliamini?
Did the boy believe?
Je, yule kijana aliamini?
How could he?
Angewezaje?
He was in a coma.
Alikuwa yuko katika
He was thrown in every direction.
alikuwa anatupwa kila pande.
Did Jesus' disciples believe?
Je, wanafunzi wa Yesu waliamini?
No, Jesus said they did not believe.
Hapana, Yesu alisema hawakuamini.
Did the Father believe?
Je, baba aliamini?
Not really.
Hakika hapana.
He said, I believe and I don't believe.
Alisema ninaamini na siamini.
So he was wavering back and forth.
Hivyo alikuwa anayumba huku na huku.
So who believed?
Hivyo nani aliamini?
Somebody had to believe.
Kuna mtu alilazimika kuamini.
Who believed?
Nani aliamini?
There was only one who believed.
Kuna mmoja tu aliamini.
Jesus Christ believed.
Yesu Kristo aliamini.
Jesus believed.
Yesu aliamini.
And I have a witness tonight.
Na ninayo shahidi jioni ya leo,
I am not here with the faith of Peter Youngren.
mimi siponyi kwa imani ya Peter Young.
I am here with the faith of Jesus Christ.
Mimi niko hapa na imani ya Yesu Kristo.
The faith of Jesus Christ.
Kwa imani ya Yesu Kristo, Yesu anaponya.
Jesus believes. Jesus believes that your crippled leg will rise, that the pain will go from you.
Yesu anaamini ya kwamba mguu wako kiwete utatembea, ya kwamba maumivu yataondoka kutoka kwako.
Jesus believes that your cancer will go.
Yesu anaamini ya kwamba saratani itaondoka.
If you say, my faith is small, no problem.
Kama unasema imani yangu ni ndogo, hakuna shida.
Jesus believes.
Yesu anaamini.
Oh, there was a great preacher.
Oh, kulikuwa kuna mhubiri mkuu
He said, I live by the faith of Jesus Christ.
alisema, ninaishi kwa imani ya Yesu Kristo.
That's what I do.
Hicho ndicho ninachofanya.
I don't preach myself.
Sihubiri mimi mwenyewe, sina huduma mimi.
I don't have a ministry. I have Christ's ministry.
Mimi ninayo huduma ya Kristo.
I have no faith I can talk about.
Sina imani yoyote inayoweza kuizungumzia.
I have the faith of Jesus Christ.
Ninayo imani ya Yesu Kristo.
And you are the same.
Na wewe mwenyewe
You are thinking in the back of your mind, I have been prayed for 100 times in the church, in the mosque.
Unafikiria nyuma ya akili yako, nimeombewa mara 100 kanisani, msikitini, nimeombewa, hakuna kilichotokea.
I've been prayed for, nothing happened. Can something happen tonight?
Je, kitu kinaweza kikatokea jioni ya leo?
And you're thinking, I believe, but I'm not sure.
Na unafikiria ninaamini, lakini sina uhakika.
I believe a little bit, but my faith is weak.
Ninaamini kidogo, lakini imani yangu ni dhaifu.
No problem.
Hakuna shida, hakuna shida.
No problem. You are not healed because you are great.
Hauponywi kwa sababu wewe ni mkuu.
You are healed because Jesus Christ is great.
Unaponywa kwa sababu Yesu Kristo ni mkuu.
Your sins are forgiven, not because you are faithful, but because Jesus Christ is faithful.
Dhambi zako zinasamehewa, si kwa sababu wewe ni mwaminifu, si kwa sababu Yesu Kristo ni mwaminifu.
So I'm talking to you.
Hivyo ninaongea na wewe, imani inakuja, inakuja ndani ya moyo wako, inainuka.
Faith is coming. It's coming in your heart. It is rising. You say something is happening.
Unasema kitu kinatokea, sijui nini kinachotokea.
I don't know what's happening. I think I'm going to be healed tonight.
Ninadhani nitaenda kuponywa jioni ya leo, nadhani nitaenda kuinuka na kutembea jioni ya leo, nadhani nitaenda kuacha magongo yangu jioni ya leo.
I think I'm going to rise up and walk tonight. I think I'm going to leave my crutches tonight. I don't know where these thoughts come from.
Sijui haya mawazo yanatoka wapi.
I wasn't thinking like that.
Sikuwa nadhania hivyo.
Jesus Christ is giving you faith.
Yesu Kristo anakupa imani.
You're thinking, I'm going to be a new person.
Unafikiria nitaenda kuwa mtu mpya,
My sins are forgiven.
dhambi zangu zinasamehewa, nitaenda kuwa mtu mpya, nitaenda kufanikiwa, nitaenda kuwa na biashara, nitaenda kuwa na maisha mapya, nitaenda kujua dhambi zangu zimesamehewa.
I'm going to be a new person. I'm going to prosper. I'm going to have a business. I'm going to have a new life. I'm going to know my sins are forgiven. You say, where is this thought coming from?
Haya mawazo yanatoka wapi? Yanatoka wapi?
I wasn't thinking like that.
Sikuwa nafikiria hivyo.
Isa Masih is giving you faith.
Isa Almasihi anakupa imani.
Oh, come on, give a big clap for Jesus.
Oh, hebu mpe Bwana Yesu makofi mazuri kabisa.
He's giving you faith.
Anakupa imani.
So what should you believe?
Hivyo nini ambacho naamini?
Believe that God, Mungu, Allah, God, is just like Jesus.
Amini ya kwamba Mungu, Mungu ni kama Yesu.
Full of grace, full of mercy, not condemning you.
Amejawa na neema, amejawa na huruma, hakuhukumu wewe.
Jesus didn't come to condemn you.
Yesu hakuja kukuhukumu wewe, alikuja kukuokoa.
He came to save you. All over the world, people think God is angry.
Ulimwenguni mwote watu wanadhani Mungu ana hasira.
No, God is smiling on Dar es Salaam.
Hapana, Mungu anatabasamu juu ya Dar es Salaam. Ndio,
Believe that you are valuable.
amini wewe ni wa thamani, amini wewe unapendwa.
Believe that you are loved. You could be the biggest sinner,
Unaweza ukawa mwenye dhambi mkubwa kuliko au mtu tajiri kuliko wote, au mtu maskini kuliko wote.
or the richest person, or the poorest person. God says you are precious.
Mungu anasema wewe ni wa thamani, wewe una thamani.
You are valuable. Maybe you say, I've destroyed my life.
Labda unasema nimeharibu maisha yangu, nimeharibu maisha yangu, nimeruhusu giza liingie ndani.
I have destroyed my life. I allowed darkness to come in. But God says, you are precious.
Lakini Mungu anasema wewe ni wa thamani, wewe una thamani, unapendwa.
You are valuable. You are loved. Maybe you are sitting in a chair.
Labda umeketi kwenye kiti, labda una gongo, unasema mimi si kitu, mimi ni sifuri, siwezi fanya chochote.
Maybe you have a crutch. You say, I'm nothing. I'm like a zero. I can't do anything. God says, you are precious.
Mungu anasema wewe ni wa thamani, wewe una thamani.
You are valuable. Believe that.
Amini hilo,
And then believe who Isa al-Masih is.
na kisha amini Isa Almasihi ni nani.
Believe who he is.
Amini yeye ni nani.
He is the light of the world.
Yeye ni nuru ya ulimwengu, yeye ni mkate wa uzima, yeye ni mchungaji, yeye ndiye njia, kweli na uzima.
He is the bread of life. He is the great shepherd. He is the way, the truth, and the life. He is eternal life.
Yeye ni uzima wa milele.
He is your faith.
Yeye ndiye imani yako.
He is your King of kings.
Yeye ndiye mfalme wa wafalme wako.
He is your Lord of lords.
Yeye ndiye Bwana wa mabwana wako.
Believe who Jesus is.
Mwamini Yesu, yeye ni nani,
And then believe what Jesus said.
na kisha amini kile ambacho Yesu anasema.
He said, as many as receive him,
Anasema kadiri wengi walivyompokea, walipokea uweza
they receive power to receive eternal life.
wa kupokea uzima wa milele.
He said, ask, and you shall receive.
Anasema omba nawe utapewa.
Knock and it will be open.
Bisha nawe mlango utafunguliwa, ili ya kwamba furaha yako iwe tele.
That your joy will be full. How many want full joy?
Wangapi wanataka furaha tele?
How many want full joy?
Wangapi wanataka furaha tele?
I saw full joy last night.
Jioni jana niliona furaha tele.
First, the woman who was deaf
Kwanza yule mwanamke aliyekuwa kiziwi kwa miaka 17, sasa alikuwa na furaha, lakini kisha nikamwona mumewe na alikuwa amejawa na furaha, alikuwa anatabasamu, na akatuambia akasema, sikuamini kama ingeweza kutokea, sikuamini.
for 17 years. Now, she was happy. But then I saw her husband, and he was full of joy. He was laughing. And he said to us, he said, I didn't believe this could ever happen. I didn't believe. So he said he didn't believe.
Hivyo anasema kuamini, lakini Yesu alimponya hata hivyo yule mkewe, kwa sababu Yesu ni mkuu zaidi.
But Jesus healed the mama anyhow. Because Jesus is greater. If your faith is small, full joy, full joy.
Kama imani yako ni ndogo, furaha kamili, furaha kamili, furaha kamili ni nini?
What's full joy? When you couldn't hear, and then you could hear.
Wakati ambapo ulikuwa huwezi kusikia na kisha sasa unaweza kusikia.
When you had a tumor, and you say, where is the tumor?
Wakati ulipokuwa na uvimbe, na sasa unasema ule uvimbe uko wapi?
When you couldn't walk, or you're blind, you couldn't see, then you can see.
Wakati ulikuwa huwezi tembea au ulikuwa kipofu, hukuweza kuona, kisha unaweza kuona.
Oh, full joy.
Furaha kamili.
When you know my sins are forgiven.
Unapojua dhambi zangu zimesamehewa, nimesamehewa.
I'm forgiven. Oh, that's full joy.
Oh, hiyo ni furaha tele, hiyo ni furaha tele, furaha tele.
That's full joy. Full joy. Believe what Jesus said.
Amini kile ambacho Yesu anasema.
Believe what Jesus Isa Masih did.
Amini kile ambacho Isa Almasihi alifanya.
See, all over the world, religion is offering people forgiveness of sin.
Unajua, ulimwenguni kote dini inawapatia watu msamaha wa dhambi.
You may go to a church and they offer you forgiveness of sin until next week.
Unaweza ukaenda kanisani na wakakupa msamaha wa dhambi mpaka wiki ijayo, na kisha unapaswa kurudi tena kwa ajili ya msamaha zaidi.
Then you have to come back for more. All over the world.
Ulimwenguni mote.
That is the business of religion, to offer people forgiveness for sin in exchange for a payment.
Hiyo ndiyo biashara ya dini, kuwapa watu msamaha wa dhambi kwa kubadilishana na pesa.
You must pay.
Lazima ulipe.
This is the same.
Hii iko hivyo hivyo, lakini Yesu anakuja
But Jesus comes and he is the final payment.
na analipa ile gharama ya mwisho.
There is no other payment.
Hakuna malipo mengine yoyote, malipo yamekwisha fanywa.
The payment has been made. Your sins are forgiven.
Dhambi zako zimesamehewa, wewe umeponywa, wewe umeponywa, umeponywa.
You are healed. You are healed. You are healed. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
I was also in Pakistan,
Pia nilikuwako Pakistan
and there was a young girl, Thamina.
na kulikuwa kuna binti mdogo Thamina.
Her and her mother had traveled by train for 18 hours.
Yeye na mama yake walikuwa wamesafiri kwa treni kwa masaa 18.
She was totally blind.
Alikuwa kipofu kabisa, na wakaja kwenye ibada ya mwisho,
And they came for the last service. And Thamina was somewhere in the back.
na Thamina alikuwa mahali kule mwisho, na ngali nikiwa naomba kwa ajili ya vipofu, Yesu alimjia Thamina na akaponywa kabisa, yeye na mama yake.
And while I was praying for the blind, Jesus came to Thamina. And she was totally healed. Her and her mother, yeah, go ahead and clap.
Endelea kupiga makofi kwa Yesu, lakini subiri, subiri, ngoja, ngoja.
But wait, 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 wait. Wait, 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 wait. I've seen that maybe 1,000 times.
Hiyo nimeona takaribia mara 1000, lakini hichi ndicho kinachotokea.
But here's what happened. The mother of Thamina comes, and she's testifying.
Mama na Thamina wakaja na akawa angali anashuhudia,
And then the mother looks in her purse,
na kisha mama akawa anaangalia kwenye mkoba wake
and she takes out a big bag,
na akatoa begi kubwa, begi kubwa, na akanipa.
big bag, and she gives it to me. I said, Mama, what is this?
Nikamwambia, mama, hii ni nini?
She says, I'm paying.
Akasema, ninalipa, nahitaji kukupa pesa.
I need to give you money. My daughter's been blind her whole life.
Binti yangu alikuwa kipofu maisha yake yote, nataka nikulipe.
I want to pay you. That's Muslim people.
Sasa hao ni watu Waislamu.
So I said to Thamina's mother,
Hivyo nikamwambia mama yake Thamina, hauwezi kulipa, tayari ilikwisha lipiwa.
you cannot pay. It's already been paid. Jesus Christ paid.
Yesu Kristo alilipa, Isa Almasihi alilipa.
Isa Masih paid. He is the final sacrifice.
Yeye ndiyo dhabihu ya mwisho.
No more religion.
Hakuna tena dini, hakuna tena malipo.
No more payment. Your sins are forgiven.
Dhambi zako zimesamehewa.
Rise up and walk.
Inuka na utembee.
Jesus heals you.
Yesu anakuponya.
Oh, I'm talking to you.
Ninaongea na wewe.
Some of you can hardly wait.
Kuna wengine wenu hatuwezi kusubiria.
It's like you saying, I gotta take action.
Sema siwezi kusubiria, sina budi kuchukua kitendo.
Believe what Jesus did.
Amini kile ambacho Yesu alifanya.
You could not defeat the devil if you went into the boxing ring
Hukuweza kumshinda shetani kama ulienda katika uwanja wa mapambano na shetani alikuwa anakutandika
with the devil. He would knock you out.
But Jesus went in into the boxing ring with the devil, and Jesus knocked him out, and he will never rise again.
Lakini Yesu aliingia kwenye ulingo, katika ule ulingo na shetani, na Yesu akamtandika vizuri, na kamwe hatainuka tena.
He is defeated. He is defeated.
Ameshindwa, ameshindwa.
And Jesus' victory is your victory.
Na Yesu ushindi wa Yesu ni wa kwako.
Oh, believe what Jesus did.
Oh, amini kile Yesu alifanya.
By his stripes you have been healed.
Kwa kupigwa kwake wewe umeponywa.
He took your sins in his own body.
Alizichukua dhambi zako katika mwili wake mwenyewe, alifanya.
He did it. And then believe what Jesus does.
Na kisha amini kile ambacho Yesu anafanya, kwa sababu yu hai sasa,
Because he's alive now. Because Isa al-Masih is alive.
kwa sababu Isa Almasihi yuko hai.
God is able to fully save and fully heal and fully bless all those who come to God
Mungu anaweza kikamilifu kuokoa na kikamilifu kuponya na kikamilifu kubariki wale wote wanaokuja kwa Mungu kupitia Yesu Kristo.
through Jesus Christ. He's alive.
Yu hai.
That's why I told you
Na ndiyo maana nilikwambia miaka mingi iliyopita, Yesu aliniambia, wewe hubiri injili yangu, na kama ukiamini watu wataiamini.
many years ago, Jesus said to me, you preach my gospel, and if you believe it, the people will believe it. And he said, you don't have to touch them.
Na akasema huna sababu ya kuwagusa.
I can't touch.
Siwezi kugusa.
But Jesus said, you don't have to touch.
Lakini Yesu akaniambia huwezi kugusa, mimi nitakuja na kugusa.
I will come and touch. It's going to happen tonight.
Itaenda kutokea.
Some of you are way over here.
Wengine mpo upande huu, wengine mpo upande huu, wengine kule, wengine upande huu, wengine kule nyuma, wengine pale,
Some of you are way over here. Some are over there. Some are back here. Some are back over there. Some are over there. But so quite over here, behind me.
hata upande huu nyuma yangu.
And when I pray, an invisible hand is all over this place.
Na ninapoomba, mkono usioonekana uko mahali hapa pote.
So at the same second that somebody is healed over here, in the same second somebody is healed over there.
Hivyo katika sekunde hiyo hiyo, wakati mtu anaponywa hapa, sekunde hiyo hiyo mtu anaponywa pale, sekunde hiyo hiyo mtu anaponywa upande pale, na mwingine pale.
And in the same second somebody else over there. And somebody else over there. And so you know it's not Peter Youngren, because I'm here and you are there, and I didn't touch you, but there's an invisible hand that came to touch you.
Hivyo unajua ya kwamba sio Peter Youngren, kwa sababu mimi niko hapa na wewe uko pale, na mimi sikukugusa, lakini kuna mkono usioonekana ambao ulikuja na kukugusa.
Believe what Jesus does.
Amini kile ambacho Yesu anafanya.
He is alive.
Yu hai.
Oh, this is wonderful.
Oh, ni nzuri sana.
Faith is rising.
Imani inainuka, imani inainuka.
Faith is rising. Some of you are being healed while I speak.
Wengine wenu mnaponywa ngali nikiwa nanena, dhambi zako zinasamehewa.
Your sins are forgiven. How does Jesus help you?
Yesu anakusaidiaje?
You believe in your heart, because your head cannot understand it.
Wewe unaamini ndani ya moyo wako, kwa sababu akili yako haiwezi kuelewa, ni kubwa sana.
It's too big. He gives you faith in your heart.
Anakupa imani ndani ya moyo wako.
You believe with your mouth.
Wewe unaamini na kinywa chako, unaanza kukiri
You begin to confess Jesus Christ is Lord.
Yesu Kristo ni Bwana.
God raised Jesus.
Mungu alimfufua Yesu.
Jesus is Lord.
Yesu ni Bwana, na kitu kinatokea, na kisha unaamini kwa matendo yako, unaanza kufanya kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya kabla.
And something happens. Then you believe with your action. You begin to do what you couldn't do before. You begin to thank God that your sins are forgiven.
Unaanza kumshukuru Mungu ya kwamba dhambi zako zimesamehewa.
Somebody who can't walk, but then they begin to walk a little bit.
Mtu ambaye hawezi kutembea, wanaanza kutembea kidogo, na kisha anatembea na kisha anatembea tena.
And then they walk a bit more. And then they walk a bit more. Some of you, you cover your ear that was deaf.
Wengine wenu mnaziba lile sikio ambalo lilikuwa na sauti inakuja na unaweza kusikia.
And sound comes. And you can hear. That's why I say, after I pray, put your hand where the tumor was.
Na ndio maana nilisema baada ya kuomba, weka mkono mahali ambapo ulikuwa una uvimbe, utaendelea umekwisha ondoka, ondoka.
It's going to be gone. Gone. You are acting in faith.
Unatenda kwa imani.
God's giving you faith.
Mungu anakupa imani, inatokea hivi sasa.
It's happening right now. You see, Jesus said, my word is life.
Unajua Yesu alisema neno langu ni upendo.
So I said, when I open my mouth, the words of Jesus are coming out of my mouth.
Hivyo nasema ninapofungua kinywa changu, maneno ya Yesu yanatoka kwenye kinywa changu.
So life is coming out of my mouth.
Hivyo uzima unatoka kwenye kinywa changu.
If you are burdened by sin, I am giving you life.
Kama una mzigo wa dhambi, ninakupa uzima.
Your sins are forgiven.
Dhambi zako zimesamehewa, gharama yako imekwisha.
The payment is made. You are receiving life.
Unapokea uzima.
If you are sick, maybe your heart is sick.
Kama ni mgonjwa, labda moyo wako ni mgonjwa, labda miguu yako ni migonjwa, labda kiungo chako kina shida, labda mguu wako
Maybe your legs are sick. Maybe your foot is sick. Maybe your leg is dead.
Jesus' word is life.
Neno la Yesu ni uzima, na kutoka kwenye kinywa changu uzima unakuja, uzima unakuja.
And out of my mouth, life is coming. Life is coming. Jesus Christ heals you.
Yesu Kristo anaponya.
If you're filled with evil powers, the evil powers are afraid.
Kama umejawa na nguvu chafu, hizo nguvu chafu zina hofu,
The evil powers are death.
hizo nguvu chafu ni uzima,
But the word of Jesus is life.
lakini neno la Yesu ni uzima.
You are free.
Uko huru, uko huru, hauna sababu ya kupigana.
You are free. You don't have to fight. You are free.
Wewe uko huru.
Jesus fills you now.
Yesu anakuponya sasa.
Jesus fills you now.
Yesu anakujaza sasa.
Oh, these are new thoughts to some of you.
Oh, haya ni mawazo mapya kwa wengine wenu.
These are new ideas, but they are from God.
Haya ni mawazo mapya, lakini yanatoka kwa Mungu.
So what shall we do?
Hivyo yatupasa tufanye nini?
We must change our mind.
Hatuna budi kubadilisha ufahamu wetu.
That's repent.
Hapo ndio kutubu.
Change your mind.
Badilisha ufahamu wako.
Don't think like you used to think.
Usifikirie namna ambavyo ulikuwa unafikiria.
If you thought you could forgive your own sin,
Kama ulikuwa unadhani kwamba ungeweza samehe dhambi zako mwenyewe, kama ulikuwa unadhani ungeweza kulipa,
if you thought you could pay, and somehow if you were good enough,
na kwa namna fulani kama wewe ni mwema vya kutosha, basi hapo ndipo tu Mungu angelikusamehe dhambi zako.
then and only then would God forgive your sins. My dear friend, change your mind.
Rafiki yangu mpendwa, badilisha mawazo yako, badilisha mawazo yako.
Change your mind. I have a gift.
Ninayo zawadi,
It is the forgiveness of all your sins.
ni msamaha wa dhambi zako zote.
This gift has been paid for.
Hii zawadi ilikwisha lipiwa, imelipiwa kikamilifu, imelipiwa kikamilifu na Yesu Kristo.
It is fully paid. Fully paid by Jesus Christ. And you receive this gift.
Na wewe unaipokea hii zawadi, na kama ukiipokea unapokea uweza wa kuwa mwana wa Mungu.
And if you receive it, you receive power to be a child of God. Oh, something is happening.
Oh, kitu kinatokea mahali hapa.
I've just been talking.
Nimekuwa nikiongea,
I'm talking myself happy.
ninaongea na ninafurahi mwenyewe, ninaongea na unapata furaha yako.
I'm talking you happy. You're saying, I'm going to receive this gift.
Ninasema nitaenda kupokea zawadi, nitaenda kupokea msamaha wa dhambi zangu, ninaichukua jioni ya leo.
I'm going to have my sins forgiven. I am taking it tonight. So before I pray healing prayer, how many say tonight, I want to know my sins are forgiven?
Hivyo kabla sijaomba maombi ya uponyaji, wangapi wanasema jioni ya leo, ninataka nijue dhambi zangu zimesamehewa, ninapokea hiyo zawadi ya msamaha wa dhambi.
I receive the gift of the forgiveness of sins. If you want that, lift up your hand.
Kama unaitaka hivyo, inua mkono wako ulipo, nione kila mahali ulipo.
Let me see you all over this field. Muslim, Christian, no discrimination.
Waislamu, Wakristo, hakuna ubaguzi.
Lift up your hand.
Inua mkono wako, uinue juu kabisa.
Hold it up high. Hold your hand up high.
Oh, inua mkono wako juu kabisa,
And then in Swahili language, pray after me.
na kisha kwa lugha ya Kiswahili omba baada yangu, omba kwa sauti,
Pray out loud. Say, oh